Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa njumbe kinachosema kwamba unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Unachohitaji ni neema ya Mungu. Tutasoma kwenye Mhubiri 9:11 na mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Mhubiri 9:11. Kumbuka kwamba hiki ni kitabu kilichoandikwa na mtu ambaye kwa nyakati zile alikuwa na hekima kuliko mtu yoyote yule chini ya jua, kuliko mtu yoyote yule chini ya jua. Mpaka wafalme kutoka nchi zingine walikuwa wanakuja kusikiliza hekima yake, walikuwa wanakuja kusikiliza hekima yake. Sasa anaandika kwenye Mhubiri 9:11, anasema nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati mpata wapatao wote. Ni jambo la ajabu. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio. Fikiria kwa wakati, fikiria jambo hili kwamba mchezo wenyewe ni mchezo wa kushindana kwenye kukimbia, lakini akarudi akaangalia chini ya jua kwamba si wenye mbio wanaoshinda kwenye mchezo. Akaangalia kwa habari ya vita kwamba si walio hodari wanaoshinda vitani. Akaangalia kwa habari ya watu wenye hekima, sema si watu wenye hekima wanaopata chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali. Na hili jambo lina ukweli kabisa. Watu wengi wenye ambao ni matajiri wakubwa, watu wengi sio watu waliosoma sana, si watu wenye ufahamu sana. Anasema kwamba ukifuatilia hata habari za Bill Gates, alikimbia shule. Simaanishi kwamba uache shule, na ninapozungumza simaanishi uache shule. Elimu ni muhimu, lakini ukijaribu kuangalia maisha kwa ujumla wake, sio kwamba ni maprofesa ambao ni matajiri sana, si watu wenye hekima sana ndio ambao ni matajiri sana, sio watu waliosoma sana ambao ni matajiri sana. Na watu wengi waliosoma ndio watu ambao hali zao ziko chini, kwa maana si watu wengi waliosoma hawana mali. Wengine kwa maana ya wengine darasa saba tu ndio matajiri wakubwa, na ndio ambao wasomi wanaenda kukopa kwao na kulipa kwa riba, na kulipa kwa riba. Kwa anasema nikarudi na kuona chini ya jua si wenye mbio wanaoshinda kwenye mchezo. Sasa mchezo wenyewe ni mashindano ya riadha ya kukimbia, lakini cha ajabu akajaribu kuangalia akaona kwamba mbona wanaoshinda si wenye mbio. Akajaribu kuangalia habari ya vita akasema mbona sio walioshinda sio watu walio hodari. Akajaribu kuangalia kwa habari ya chakula, si wenye hekima wapatao hekima. Kuna watu wana hekima lakini hawana chakula. Akajaribu kuangalia watu wenye mali akasema mbona watu wenye mali wengi si wenye ufahamu. Akajaribu kuangalia mambo mbalimbali akasema si watu wenye stadi wanaopata upendeleo. Ndugu, unachohitaji ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu tu ndicho unachohitaji. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, ikiwa upande wako, neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, hata kama una mguu mmoja, madam Mungu yuko, neema ya Mungu yuko upande wako, unaweza kushinda kwenye riadha, unaweza kushinda kwenye mbio. Haijalishi hata kama unapambana na lijitu ambalo ni hodari, neema ya Mungu inapokuwa juu yako utalishinda lijitu lenye silaha za hatari. Fikiria kwa habari ya Daudi ambaye alikuwa na kombeo, anapambana na lijitu ambalo kwanza limevaa mavazi ya kivita, lina mkuki, lina nini, lakini Daudi alikuwa na silaha dhaifu sana. Lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu ya Daudi, uwepo wa Mungu ulikuwa juu ya Daudi, haijalishi hilo lijitu analopambana nalo lina nguvu kiasi gani, lina silaha kiasi gani, kwa silaha iliyo dhaifu sana akaweza kumshinda Goliath. Silaha dhaifu mno akaweza kumshinda Goliath. Kwa akasema nikarudi chini juu, nikaona si wenye mbio washindao katika michezo, Wala si walio hodari, si walio hodari, si walio hodari washindao vitani. Daudi hakuwa hodari, kalikuwa ni katoto tu kanakochunga mbuzi, lakini neema ya Mungu ilikuwa juu ya Daudi. Uwepo wa Mungu ulikuwa juu ya Daudi. Akalipiga lijitu ambalo ni lizoefu la vita, tangu utoto wake limejifunza vita, akapigwa na akachunga mbuzi, na akachunga kondoo. Si walio hodari washindao katika vita. Kuna watu ambao ni wasomi, ni watu wenye hekima, lakini hawana chakula. Chakula tu ni shida. Chakula tu ni shida. Kuna watu hawana ufahamu sana, lakini ni matajiri, na watu wenye ufahamu sana ni maskini. Nimekutolea mfano Bill Gates. Sasa ukifuatilia historia ya Bill Gates, sio mtu hata shuleni kwenye alikimbia. Alikimbia. Unachohitaji neema ya Mungu. Na maana ni upungufu mkubwa kujivunia elimu yako, ni upungufu mkubwa kujivunia hekima yako, ni upungufu mkubwa kujivunia ufahamu wako, ujanja wako. Kwa moyo wako wote mtumaini Mungu, wala usitegemee akili yako, usijivunie elimu yako, usijivunie elimu yako. Unachohitaji ni neema ya Mungu, neema ya Mungu tu. Haijalishi hiyo biashara unayofanya ni ndogo kwa jinsi ya kibinadamu kiasi gani. Yamkini unachoma mahindi au unauza mboga. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, kwa biashara hiyo hiyo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana ndogo, hautakosa chakula, utawasomesha watoto na wakati wote utakuwa smart, utakuwa safi, hakuna utakachopungukiwa. Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, neema ya Mungu ikiwa juu yako, haijalishi hiyo biashara ni ndogo kiasi gani, hautapungukiwa na kitu. Tatizo ni pale ambapo unapokuwa unafanya biashara ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inaonekana kwamba ni ndogo, hauna hata moyo wa shukrani, mtazamo wako kama unapoteza muda, unasukuma siku. Sasa hilo ndio tatizo lako. Haijalishi kazi unayofanya ni ya chini kiasi gani, aidha unafagia ofisi namna gani, ukiwa umejaa moyo wa shukrani na neema ya Mungu ikawa juu yako, uwepo wa Mungu ukawa pamoja na wewe, kupitia hiyo biashara hiyo kazi ndogo utafanya mambo makubwa. Unachohitaji neema ya Mungu. Suleiman akasema, nikarudi na kuona chini ya jua si wenye mbio. Ni kitu cha ajabu kwamba mtu ana mbio lakini hashindi kwenye riadha. Anayeshinda ni mtu ambaye hana mbio. Mtu ni hodari lakini hashindi kwenye vita. Goliath alikuwa ni hodari, alipigwa na Daudi ambaye kwenye silaha dhaifu. Yeye alikuwa na mfumo na mkuki, lakini kwa sababu Daudi, neema ya Mungu ilikuwa juu ya Daudi, uwepo wa Mungu ulikuwa juu ya Daudi. Unachohitaji neema ya Mungu. Unachohitaji ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Unahitaji kwamba Mungu tu yuko awe upande wako. Nicho tunachohitaji. Unachohitaji. Unachohitaji. Kufanikiwa kwenye maisha yako sio kwa sababu ya mipango yako mikali sana. Sisemi kwamba usiweke mipango yako, weka mipango yako. Lakini usijivunie mipango yako, muangalie Mungu. Muangalie Mungu. Unachohitaji neema ya Mungu. Daudi kuna wakati, Paulo kuna wakati alipita majaribu mengi, akamwomba Mungu mara tatu. Unaposoma kwenye Wakorintho, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 12:9, Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Unachohitaji neema ya Mungu. Usijivunie jitihada zako, usijivunie akili zako, usijivunie hekima yako, usijivunie ustadi wako, usijivunie wewe una mbio kwamba kwa sababu una mbio unafikiri kwamba utashinda kwenye riadha. Mungu anaweza kaamua mwenye mguu mmoja akakushinda wewe kwenye riadha. Mwenye mguu mmoja, wewe una miguu yako miwili ukashinda, akakushinda mwenye mguu mmoja. Unachohitaji neema ya Mungu tu. Haijalishi umesoma kiasi gani, kwani kuna wasomi wangapi ambao wanahangaika tu. Unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Naamini kwamba mafundisho haya yamefanyika baraka kwako, yamefanyika msaada kwako. Usijivunie jitihada zako, usijivunie ujanja wako, hekima yako, uzuri wako kwenye eneo lolote lile. Unachohitaji neema ya Mungu. Tumaini Mungu, mwamini Mungu, mwangalie Mungu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako, Utashinda na zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana. Na kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kusubscribe ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia unaweza kuwashirikisha wale unaowapenda. Wale unaowapenda. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Naamini kwamba mafundisho yamefanyika msaada kwako, yamefanyika baraka kwako. Kumbuka unachohitaji neema ya Mungu. Kama ambavyo Paulo alisema kwamba neema yangu haikutosha, neema ya Mungu isikupungukie, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu ikuatamie siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.